Siku zote swala la kusali ni la mtu binafsi, na ukipenda kujibidisha katika sala, basi unatafuta eneo tulivu na kuja kusali. Hapa ni shrine ya Mtakatifu Padre Pio hapa Msimbazi. Unaweza ukaja, maana eneo hili ni sehemu tulivu sana. Hivi ni vikanisa vidogo vilivyoko ndani ya ile kanisa kubwa. Wale wenye sala maalum kwa ajili ya Padre Pio basi wanasali hapa. Unaweza kuwa na maombi yako, unakuja na mshumaa wako, unauwasha, unauweka pale. Na kuna sala yake maalum iko hapa, unasali. Ukitoka hapa, kuna eneo la kanisa kubwa hili ambalo unaweza kuwepo huku kasali, lakini bado vipo vikanisa vingine nitakuonyesha. Hapa kuna Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Wale ambao wanapenda kusali kwa maombezi yake, basi unakuja kwenye kikanisa hiki ambapo kipo ndani tu, ndani ya hili kanisa kubwa. Unakuja unatulia hapa, unasali, unaongea na muumba wako. Bila kusahau kuna kiti cha rehema, ukitaka kuungama muda wote unakuja hapa unaungama, na padri yupo. Ninayechukua video hii nipo hapa. Hii ni kanisa hili ambalo kunakuwa na misa saa 6 kamili kila siku na saa 12 kamili kila siku jioni. Bado eneo lingine la kiti cha rehema hapa, unakuja unaungama. Hapa tujaongea tusije tukamsumbua anayesali. Hapa tunakuja kanisa kidogo tena cha Mtakatifu Francisco wa Asizi. Sala zipo hapa. Hata kama utakuja huna kitabu hujui ufanye nini, sala ziko hapa, tusali. Nakukaribisha sana uje usali hapa. Tendo la kusali bwana ni kupambana na mioyo yetu. Sasa mioyo yetu kweli inahitaji kuwa karibu sana na Mungu. Karibu.